Nashukuru sana kwa fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kitabu chetu kitukufu cha Qurani kwenye Suratu Dhuha aya ya 11 inatuambia kwa wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, maana yake neema za Mola wetu tuzitangaze. Kwa hiyo na neema zenyewe za Mwenyezi Mungu ndio hizi ambazo sisi wanadamu tunazitenda na kuzifanya. Kwa hiyo kabla sijajikita kwenye ushauri, naomba nitangulize kwa kutoa pongezi. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kama wenzangu walivyotangulia kwa utashi wake wa kisiasa, na hajaishia tu kwenye utashi, ila ameenda kwenye vitendo. Kwanza kwa kuongeza bajeti ya wizara yetu na kwa ujumla kwa wizara hizi zote ambazo zinasimamia sekta ya uzalishaji. Tunajua umuhimu wa sekta hizi, kwanza kwa kuzalisha ajira kwenye nchi yetu, lakini kwenye kuchangia kipato cha uchumi wetu, lakini katika kuingiza fedha za kigeni katika nchi yetu, lakini kikubwa sisi ni wawakilishi wa wananchi, kwenda kunyanyua maisha ya mmoja mmoja katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Waziri Ulega, hongera sana Mheshimiwa Ulega. Kazi unaifanya tunaiona. Leo hii tunaongelea ajira mpya kupitia BBT Life, ni ubunifu wako na unaendelea kufanya kazi. Jana tulikuwa pale Kongwa kwenye uzinduzi wa kituo atamizi ambacho kinaenda kunyanyua vijana wetu, kuwafundisha ufugaji wa kisasa wa mbuzi ili waweze kuuza ndani ya nchi na nje ya nchi. Hayo ndiyo mambo tulikuwa tunataka serikali kwenye sekta hizi za uzalishaji wawafikie wakulima, wawafikie wafugaji, wawafikie wavuvi. Leo wavuvi wanapewa maboti na serikali. Leo wavuvi wanapewa nyenzo na serikali. Kwa kweli, kwa hilo acha tukupe maua yako, tukutie moyo kijana wetu, uendelee kuchapa kazi. Sekta hii unaijua kiundani, na kwa kweli ifanyia kazi mawazo mazuri ya waheshimiwa wabunge. Lengo wanataka kukusaidia na wewe uache alama. Leo hii kwa kweli serikali kwenye bajeti tunapitisha fedha kwa ajili ya kuchanja bure wafugaji wetu wa mifugo yetu. Si ndicho tulichokuwa tunakitaka. Kwa kweli nikutie moyo, chapa kazi, songa mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wameongelea kuhusu mamlaka, na mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri, elewa na uielewe kamati. Inawezekana mengine tukikaa kwenye kamati tunakueleza wewe, tukiongelea hapa bungeni tunaongea na serikali yote. Kama wewe umeshafanya kwa nafasi yako, serikali kwa sehemu nyingine inatakiwa iongezee nguvu. Ndio maana tunaliongelea hapa kwa nia njema. Mimi nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, unaweza ukaanzisha duka kwa mtaji mzuri, biashara nzuri, ukawa pale una meneja na muuzaji na muhasibu mzuri, eneo zuri. Ukikosa usimamizi ulio madhubuti, huwezi kutengeneza faida. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya uvuvi ni sekta muhimu katika uchumi. Leo tunaona makubwa yanayofanyika kwenye Wizara ya Kilimo, lakini yatachukua muda kuyaona. Lakini tujiulize, samaki ni rasilimali kama vile ilivyokuwa miti na misitu. Samaki hataji chanjo, samaki kule ziwani na kwenye bahari hahitaji chakula, anajilisha mwenyewe, anajitibu mwenyewe. Sisi tunaenda na tukimvua tukimla anatusaidia sisi afya. Unaweza kuwa kwa laki ni kwenye nyama nyekundu, lakini kwenye samaki madaktari kila siku wanatuambia tule. Kwa hiyo tunapopaza sauti kwamba uvuvi tunataka uongezewe wigo kwenye kusimamia, tuna maana yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii anayesimamia mustakabali na maendeleo ya wavuvi na uvuvi hammiliki mvuvi. Mvuvi leo hii anamilikiwa na halmashauri. Afisa uvuvi yuko chini ya mkurugenzi. Kipimo cha mkurugenzi ni ukusanyaji wa mapato. Kipimo cha mkurugenzi ni yale mapato yake ameyatumia vizuri. Hatuwezi kumhoji mkurugenzi kama kamnyanyua mvuvi au uvuvi ndani ya halmashauri yake. Kwa hiyo yeye anamchukulia mvuvi kama chanzo cha mapato. Ndio maana leo tunaona haya mambo tunaongea kwamba jamani tozo sijui nini, kwa sababu yule anayemmiliki mvuvi hamuwazi yule mvuvi kukua. Ndio maana tumekazia kama bunge, kama kamati, lazima Mheshimiwa Waziri upate mamlaka ya uvuvi.
Lakini mimi nimewaza mbali huko mbele, huko mwanzoni, huko nyuma, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ilikuwa wizara moja. Lakini bunge hili hili liliwaza, tumeona sasa hivi tuna Wizara ya Kilimo, tuna Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Naomba Hansard iweke kumbukumbu yangu. Iko siku tutahitaji kuanzi hii Wizara ya Uvuvi ibaki yenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nisome nchi 10 Afrika ambazo zinaongoza kwa kuuza mazao ya samaki na mazao yake duniani. Tunaanza na Morocco, namba 2 Namibia, South Africa, Mauritius, Senegal, Tunisia, Seychelles, Mauritania, Madagascar, Uganda ni ya 10, Tanzania tupo. Tujifananishe na Uganda tu. Uganda na Ziwa Victoria ambalo sisi tunalo, na sisi ndo tuna sehemu kubwa ya Ziwa Victoria. Sisi tuna Nyasa, tuna Tanganyika, tuna bahari. Kwa nini hatumo humu? Lakini yote huyu hana usimamizi ambao wanaumiliki kwa 100%. Mheshimiwa Mwijage ameongea mambo ya msingi, namna gani tunaweza kuingiza. Leo hii pamoja na usimamizi mbovu, lakini tayari sekta ya uvuvi inachangia GDP kwa 1.8%. Je, tukiwa na mamlaka, je, wizara hii ikijitegemea tutafika wapi katika kuingiza kipato kwa nchi yetu? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kuwa na mamlaka kamili ya kutunza rasilimali yetu hii, ya rasilimali zetu hizi zinazotokana na uvuvi, hilo jambo haliepukiki. Mheshimiwa Ulega, wewe ni mtaalamu wa tuseme uchumi wa bluu, umekaa pale, umesoma pale UDSM, degree yako na masters umesomea huko. Acha legacy kwenye hii wizara. Historia ya hii nchi ikukumbuke Mheshimiwa Waziri. Na ili mwanzo mzuri ni lazima usimamie hii mamlaka itimie na ianze kazi. Kama tunatunza misitu, kwa nini tusitunze mazao haya ambayo yanakuja kutuongezea mapato na Tanzania itapaa tena kwa haraka, wala hatuhitaji sijui kusubiria miezi miwili. Ni sisi kuwezesha wavuvi wetu wakawa na mazingira mazuri, kwa sababu vitu vingine unajiuliza. Ukienda kwa wadau wote ambao wanazunguka Ziwa Victoria, wavuvi wanasema uvuvi haramu hawautaki. Ukienda serikali nasema uvuvi haramu hawaitaki. Ukienda kwa sisi wawakilishi wa wananchi, uvuvi haramu hatuutaki. Kila mtu anauchukia, lakini bado unaendelea. Shida iko wapi? Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza usimamizi uwe thabiti, na hii yote ni katika kuanzishwa kwa mamlaka yetu hii ya uvuvi ambayo matokeo yake tutakuja kuyaona kwa haraka, na sisi tuweze kuwa katika ramani kwa hizi rasilimali, hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa sisi kama nchi ya Tanzania, tuweze kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, naomba kusema kwamba naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.